Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Ndugu zangu wa BANIISA'DI TV, leo nataka nizungumze na nyinyi kwa herufi kubwa yale ambayo yako mtaani na wanadamu wanatenda mara kwa mara, mambo ambayo yanakwenda kinyume na dini yetu. Kusema kweli, leo jamii inaona ni jambo la kawaida. Ni kawaida kivipi? Leo mimba inapatikaniwa nje ya ndoa na mtoto ndani ya ndoa. Mimba nje ya ndoa na mtoto ndani ya ndoa ni jambo la kawaida leo kumwona mvulana na msichana au girlfriend na boyfriend kama wanavyosema wenyewe, wanapendana, wanafanya uchafu, binti anabeba ujauzito. Kisha baada ya kubeba ujauzito, taarifa zinakwenda kwa wazazi wa binti husika. Binti husika anabanwa, akishabanwa anataja kwamba ujauzito huu wa fulani. Wazazi wanaambia mwite huyo fulani, anaitwa huyo fulani. Akishaitwa huyo fulani kwenye familia ya binti, wazazi wanamwambia, binti yetu sisi tumemsomesha kwa gharama kubwa sana, tumemfanyia haya na haya na haya na haya na haya, alikuwa na malengo haya haya haya, tumemwekea mpango huu na huu na huu na huu na huu. Na sisi kama unavyotuona ni katika familia ambayo tunajali dini, tunajiheshimu na nini. Leo binti yetu kupata ujauzito kabla hajaolewa ni aibu kwetu. Cha msingi tunachokuomba kijana wewe, kaambia wazazi wako walete taarifa, walete posa, kisha baadaye tuje tuwafungisheni ndoa. Kijana yule mbio kabisa anakwenda kwa wazazi wake, kwenye familia yake, anakuambia baba au mjomba au kaka au mama au whatever, kwamba mimi nilikuwa na girlfriend wangu lakini nimepata ujauzito. Sasa wazazi wake wameniambia nipeleke barua nikaoe haraka. Wazazi wa kiumeni nao kwa kuwa wanaona tayari kitonga ama mteremko kama wanasema wenyewe, hawa wanajifungisha nguvosi ngupili, wanapeleka barua ya posa. Wanakwenda wanapeleka barua ya posa, inajibiwa, atajua mahali tena kitonga tu, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, 700,000 hivyo. Wanapeleka 300,000, inapangwa harusi. Kijana hatimaye anaenda kuoa. Akisha kwenda kuoa tayari baada ya miezi 6, miezi 3, binti yule anajifungua. Mtoto kapatikaniwa nje ya ndoa, lakini anazaliwa ndani ya ndoa. Hapa wazazi mnasababisha migogoro mikubwa ya kisheria. Miongoni mwa migogoro hiyo, msiposema uhalisia wa mambo vile alivyo, huyu kijana wa kiume atajiona kwamba ndo anastahili na yeye ndo baba, atataka kuja kufungisha ndoa ya mtoto huyu, ila hali mtoto huyu alipatikaniwa nje ya ndoa. Waliosababisha wazazi wa kike na wazazi wa kiume wote kwa pamoja, mnatuletea mitihani wanasheria. Kwa hiyo mnachokifanya sio sahihi. Hakikisheni ndoa inafungwa katika milango na sheria iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnasababisha mtu kupewa ukoo sio wa kwake, kupewa jina la baba sio la kwake, na vitu kama hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala haamrishi jambo ila kuna kheri kwa waja, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakatazi jambo ila kuna hicho ama hekima aliyowakatazia. Tuwe makini kwenye dini yetu, tuhakikishe kwamba watoto wetu wanaoana katika ndoa iliyofungishwa kisheria na taratibu za kisheria zilizokuwa sahihi anazipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tumeongea kwa herufi kubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.